Nianze hivi. Kuna mtu hapa aliongelea master plan ya taifa na kwamba lazima kuwepo na master plan ambayo ni classified, kwamba chama chochote kitakaposhika mamlaka ya nchi kije kiwajibike katika master plan ambayo ni classified. Ninakubali hilo jambo kwa 100%, lakini Richard, how do you get a good master plan kama hauna vision? Wa Tanzania ukiniambia mimi kwamba ina ndoto ambapo leo Chadema ama ACT ama CUF wakaingia madarakani kama mbadala wa CCM, kwamba iko hiyo master plan ambayo wataendelea kuipursue kwa sababu ya next generation, itakwambia hakuna. Na tatizo kubwa la kukosekana master plan linasababishwa na kukosekana kwa maono ya nchi, dream of the country. Yaani kwamba ukiangalia problem inaongelewa sasa hivi ya umeme na maji, leo tunaijadili kirahisi sana hapa kwa sababu ni tatizo, lakini bado sio fundamental sana. Lakini wakati miaka 10 tukiwa bungeni na wengine walikuwa nyuma yetu bungeni kama kina Zitto miaka 5 nyuma, ukiangalia ripoti za UNDP na taasisi mbalimbali za mazingira duniani zilikuwa zinaongelea kuhusu changamoto kubwa ya ulimwengu katika siku za usoni, walikuwa wanasema itakuja kuwa ni maji pamoja na chakula kwa sababu ya climate change. Nikijibu swali lako la mradi wa Nyerere, na mimi nimeongea sana bungeni kuhusu mradi wa Mwalimu Nyerere wa bwawa hili la kuzalisha umeme. Mimi nilikataa kabisa, kwa asilimia kubwa nilikataa, na wakati huo January nafikiri akiwa waziri wa mazingira alikuwa na ripoti katika kamati ambayo mimi pia nilikuwa ni mjumbe. Tulikuwa tuna share concern nyingi sana kuhusu kwamba umeme, future ya umeme kwa kuangalia tu maji, future ya umeme kwa kuangalia maji, wakati kuna tahadhari imekwisha kutolewa na wataalam na wanasayansi duniani mbalimbali kuhusu mgogoro mkubwa utakaokuja kukumba hali ya mazingira duniani. Sasa ungekuwa na watu wanaojali, I mean next generation na sio next election, ungefikiri ule mradi ungekuwa sio kipaumbele, na badala yake kipaumbele ingekuwepo mifumo mingine ya kutafakari umeme kwa njia ya jua, geothermal, kama ambavyo alisema mtu hapa Kenya wanazalisha umeme mwingi sana, ingekuwepo umeme wa upepo ambako Tanzania kuna maeneo mengi. Mtu mmoja aliongea hapa, unapita barabarani Same ama Singida, unakuta umewekewa kibao punguza spidi, umeme mkali hapa unaua. Ule umeme katika mataifa maeneo kama hayo, katika mataifa yaliyofanikiwa kifikra, wala sio kimaendeleo, kwa sababu kuna ishu mbili hapa. Kuna maendeleo ni maendeleo yanaanza kwa kufanikiwa fikra. Sasa hata hawa mataifa ambayo yamefanikiwa kwanza fikra, na wanafanikiwaje fikra? Ni pale walipoanza kujali miaka 100 ya wajukuu ama watoto wao ama miaka 200. Mimi kabla sijawa Canada kwa muda wa kipindi cha mwaka sasa, nilikuwa ninasafiri nchi mbalimbali kibiashara, na nilikuwa sijawahi, nilikuwa nafikiri napajua nje, lakini kumbe nimekuja kurealize nilikuwa najua tu mahoteli na coffee shop na sehemu za baga za mataifa ya nje, lakini nilikuwa sijui mifumo yao inavyo operate. Sasa unakuta kwa mfano mdogo sana, unaenda kwenye mji ambao unakuta waliacha barabara mita 200 kutoka nyumba hadi nyumba, na unaambiwa hiyo plan walizifanya miaka 200, labda miji imekuwepo miaka 200, miaka 150 iliyopita. Unajiuliza hao watu wakati huo population ya magari ya kuwepo population ya magari 1,000 ama magari 500, hao watu waliwaza nini? Au una realize kwamba hao watu wakati wana plan miji, wana plan nchi zao, waliplani miaka 200 baadaye nje ya uwepo wao.
Sasa unapokuwa na leadership ama unapokuwa na leadership ambayo inashindwa kuzalisha maono ya taifa, maana yake unakuwa na society ambayo yenyewe binafsi haiwezi kuwa na ndoto ya mtu mmoja mmoja. Sasa ndio hiyo sasa unaona kwamba umeme wa Tanzania, mikakati yote ya umeme wa Tanzania huwa uko kwa ajili ya kusolve tatizo la uchaguzi unaokuja, kwamba tukienda kwenye uchaguzi tutasema tumepeleka umeme Machame, tumepeleka umeme mwa. Mtu mmoja ameongea vizuri sana hapa kwamba hata ukitaka kupunguza kiwango cha matumizi ya mkaa ambapo yatazuia ukataji wa misitu, ambapo misitu ni chanzo cha beta hali ya hewa kwa ajili ya mvua pamoja na hewa, maana yake ni kwamba lazima gesi na umeme uwe ni alternative, a strong alternative ya energy, especially nishati ya kupikia. Sasa unapofikiria kwamba gesi na umeme iwe strong katika kama nishati ya kupikia, ambako mkaa unaotumika ni mwingi, Richard, Tanzania. Mimi nilikuwa sina hapa, lakini nafikiri kuna mtu alinitumia hivi recently, mkaa unaotumika Dar es Salaam kwa siku ni billions of money. Wacha Arusha, wacha Morogoro, wacha Mwanza, wacha kila mahali. Sasa angalia miji inavyopangwa sasa. Angalia master plan ya miji inavyoendelea kupangwa. Kwa mfano hata ukiangalia Kigamboni ambako imepangwa over recently. Kigamboni ni organized squatter. Yaani ni organized squatter kabisa. Huoni zile system au miji ya mara ya mwisho ilivyopangwa na wakoloni. Kwa mfano miji yote iliyopangwa na wakoloni. Mfano mimi nimekuwa mbunge wa Arusha miaka 10, na Arusha baada ya kupimwa na wakoloni, sehemu nyingine ilikuja kupimwa na serikali ama na halmashauri ya jiji ilikuwa ni Njiro. Na baada ya hapo labda ni hao watu binafsi wanaofanya, kwa mfano huko Burka Estates na huko Bondeni City, Bondeni City ambako tulifanya wenyewe, na wakati wa kina Mfuru hapo walijitahidi kufanya kule Safari, kule nani Safari City, lakini sehemu Arusha yote ile ni squatters. Actually Arusha imekuwa squatters ama Mwanza ama Dar es Salaam imekuwa squatters baada ya uhuru kuliko kabla ya uhuru. Kwa hiyo hata leo unapokuja kuongelea kwamba tutakuja let's say kutransform system za miji kwa ajili ya kupitisha gesi, kuleta gesi kwenye manyumba ya watu kwa system kama ambavyo zinatumika katika nchi zilizoendelea, huoni master plan ambayo ina include sasa watu wa umeme, watu wa mipango miji, watu wanaoshughulika na mambo ya maji. Huoni master plan kabisa ya kwamba watu wanakutana kwenye dawati moja kwa ajili ya kujadili miaka 50, miaka 100 inayokuja. Na hii inasababishwa na kwamba thinking yetu ya utawala kila baada ya uchaguzi huwa tunaanza kufikiria uchaguzi unaokuja na sio miaka 100, miaka 200 inayokuja. Sasa sisi ndani ya chama chetu tumekuwa tukiongelea sana na tumekubaliana. Kwa mfano tulikuwa kwenye retreat ya kamati kuu Machame kujadili masuala, na of course tuliimport baadhi ya watu kutusaidia namna gani tunaweza tukawa na sera nzuri kwa ajili ya transformation ya nchi. Na nchi ninachokiongea alikuja alikiongea marehemu Nyaga, wakati fulani tulimkaribisha marehemu Nyaga. Marehemu Nyaga alisema, alimwambia mwenyekiti Mbowe, hamwezi Chadema kuwa na sera ya maana juu ya nchi kama mfikirii miaka 100, miaka 200 inayokuja. Akasema tafuteni kwanza plani ya miaka 100, miaka 200. Alafu mkishapata plani ya miaka 100, miaka 200, ndani sasa ya hiyo plani muanze sasa kutoa goals ndogo ndogo kwamba tunataka kuachieve hiki kwa miaka hii, lakini leo ya miaka 1, miaka 200 inayokuja. Ninafikiri ili tuweze kuwa na system nzuri za utawala ama kwa chama tawala kilichoko madarakani, na ambapo sio balaa kutawaliwa na CCM, inakuwa tu balaa wanapokosa skills of leadership ya kutuongoza. Yaani kwamba CCM ikiendelea kuongoza, lakini ikaongoza kwa heri, ikaongoza kwa haki, ikaongoza kwa weledi, I mean, ndio ushindani ambao tunaupigania. Ushindani sio tu kuwa eliminate from their position, lakini ushindani ni pamoja na kumake sure kwamba our presence kwa ajili ya kuwaoppose inawasaidia wao kuwa na more skills katika kwenye kutawala. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba swala hili linasababishwa sana na utawala. Amesema Matojo, nafikiri kwa kiwango kidogo, Kwamba hauwezi, na niliangalia clip moja ya nafikiri niliangalia tu nikaipenda, nafikiri ni mmoja wa kiongozi wa Dubai, na nimeitweet kwenye ukurasa wangu wa kwenye timeline yangu ya Twitter. Alipoulizwa anasema mwaka 71 Dubai ilikuwa ni jangwa.